الله الملهم للصواب، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الناطق بالحكمة والصواب، وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان على الدوام. أما بعد، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي وسدد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الفضلاء، baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika haya masiku ambayo kwamba tumefika, masiku ambayo kwamba ndani yake kuna khair kathir, kuna khairi nyingi, masiku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa zikifika siku kama hizi akizidisha ibada. Siku kama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha siku zake. Siku kama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kuwaamsha jamaa zake na wakezi nyumbani kwa ajili ya ibada. Hii ni fursa adhim ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa tuitumie ipasavyo. Faasa huenda ikawa katika baadhi yetu sisi ikawa hii ndo akhiru Ramadhanana fi hayatina, hii ndo ikawa ni Ramadhani ya mwisho kabisa katika umri wetu wa maisha yetu. Ndugu zangu, Ramadhani yaondoka. Ramadhani ni rahil, Ramadhani ni mgeni, Ramadhani yuaaga, Ramadhani yuaenda, Ramadhani atoa nasaha, na katika nasaha za Ramadhani ni kwamba ichunge imani yako. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana sayarhalu, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamutu abada. Yoyote ambaye kwamba alikuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani hivi sasa tuhesabu siku 5 au siku 4, Ramadhani itakuwa ni yenye kuenda. Na yoyote ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hai, ni baq, Mwenyezi Mungu ni sarmad, yeye ndio mwenye kubakia milele. La awwala liuliyatihi, Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa mwanzo wake wala hana mwisho wa mwisho wake. Hakuna mwisho wa Mwenyezi Mungu na hakuna mwanzo wa Mwenyezi Mungu. Lakini Ramadhani ni min makhluq, ni kutokamana na kilichoumbwa. Kwa hivyo Ramadhani yaenda, aliyebakia ni Allah tabaraka wa taala. Nasaha ya Ramadhani ambayo kwamba Ramadhani yatuachia sisi, Ramadhani yatuambia ichunge imani yako, chunga ibada zako, chunga muamala wako ambao kwamba umeutengeneza Baina rabbik, baina yako na baina ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani iko mwisho mwisho, na kama tulivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa wakizidisha bidii sana katika siku hizi za mwisho. Lakini cha ajabu sisi hizi siku za mwisho ndo huonyesha namna gani imani zetu zilikuwa tevu, namna gani imani zetu zilikuwa ndogo, namna gani tulifunga kwa ajili ya futari, namna gani tulifunga ili tuitwe sisi Waislamu. Kuna baadhi yetu sisi hufunga tuitwe sisi Waislamu, kwa sababu usipofunga watu watakwambia wewe mbona ufungi na wewe nani? Muislamu. Kwa hivyo hoja yako ya kufunga, umefunga niitwe Muislamu, na dalili za kuonyesha hayo ni haya ambayo kwamba yatokea hivi sasa. Misikiti imekuwa ni mayatima, misikiti imekuwa yalia. Wako wapi waliokuwa wakijaza misikiti siku za kwanza za Ramadhani? Aina hum, wako wapi? Wako wapi wale ambao kwamba walikuwa durusi kama hii wamejaa msikitini? Wako wapi wale ambao kwamba walikuwa wana ihtimam ya qiraatul Qur'an? Aina hum, wako wapi? Wameifunga Ramadhani biasbabihim wa gharadhihim, wamefunga Ramadhani kwa asbabi zao na malengo yao. Ramadhani imeenda kuisha, zile malengo yao na asbabi zao zadhihirika baina ya watu. Imekuwa wale wale wenyeji wa misikiti ndo hao hao wanaonekaniwa katika misikiti katika masiku ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wale wale. Hebu tutizamaneni ndugu zangu, ni wale wale ambao kwamba tulikuwa tukiwaona na misikitini ndo sisi sisi ambao tuko. Wako wapi wengine? Wako wapi waliokuwa wakijaza misikiti? Wako wapi waliokuwa wamejawa na imani? Wako wapi ambao kwamba hata imamu alikuwa kosa nafasi akiketi nyuma? Fan, wamepotea. Liannahum sumu, kwa sababu ya wao walifunga kwa malengo yao wao wenyewe. Ikhwani, kuna tambihi nataka niitoe. Watu katika dini wagawanyika sehemu tatu. Katika dini kuna muslim, katika dini kuna mu'min, na katika dini kuna munafiki. Hizi ni grupu tatu. Hawa wote ukiwakusanya waitwa almuslimun. Lakini ndani ya almuslimun kuna almuslim, kuna almu'min na kuna almunafiq. Huyu munafiki ni nani? Je, mnafiki kilugha ni yule ambao kwamba twamjua sisi kwamba yuachukua maneno hapa yapeleka huko, ya huko yapeleka kule? Je, mnafiki ni yule ambaye kwamba yuwakuchekea katika sura yako akukupa mgongo, ayuawa ni mwenye kukusema? Mnafiki tunayemzungumzia sisi ni mnafiki wa dini, na siku hizi kuna unafiki wa dini kwa wanawake wa Kiislamu na sisi waume wa Kiislamu. Kumejaa unafiki katika dini. Na katika nifaq ya dini ni mtu kuanza jambo la ibada kwa malengo yake, ikiwa yale malengo yamefika mwisho wake, yule mtu akajivua kutokana na malengo yale, kama wanavyofanya wanawake wetu wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu si waoga, lakini ajabu waogopa makanzu. Si waoga, lakini wanachokiogopa wao makanzu. Huu ni unafiki wa dini. Wanawake wa Kiislamu leo tukiwazungumza wao, turudi katika mada, ni mwanamke ambaye kwamba hamuogopi bodaboda hata kaingia ndani ya nyumba yake. Mwanamke wa Kiislamu leo amekuwa haogopi hata yule mfanyikazi wake wa ndani ya nyumba wa kiume, yule hana neno, yule atatoka kichwa wazi na nguo zake zenye kumdhihirisha, aingia chumba hichi, akitoka chumba kile. Haya yafanyika katika majumba yetu. Lakini akija mtu mwingine, hususan akiwa amevaa kanzu, tuna watu watafuta mitani. Huu ni unafiki wa dini. Wapita mbele ya wanaume, akionekaniwa mtu wa dini apita, ndo mwanamke atafuta mahali aifunike sura yake. Kwani wale wanaume aliowapita hawana hisia? Wale wanaume waliopita si wanaume? Mpaka huyo aliyevaa kanzu na kofia, huyo aliyeshika tasbih, huyo anayetembea ala istihya. Huu ni unafiki wa dini.
Na vile vile katika sisi wanaume tuna unafiki wa dini, hususan fi masajidina, katika misikiti yetu. Na hatari yake, hatari ya unafiki katika dini ni mambo tutanabaishane. Tumeanza ibada vizuri, tumeanza ibada kwa morali, tumeanza ibada kwa kheri, tukaijaza misikiti, tukafurahi. Wenye kusema wasema alhamdulillah, shetani amefungwa. Ndio maana mzee mmoja mwenye hikma auliza swali, asema wewe, na hii itaeleza kwa nini watu wafanya maasia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aeleza asema, wewe ukiambiwa mbwa mfungwa, mbwa mfanya nini? Amfungwa. Je, wajua ile cheni yake amfungwa kwa urefu gani? Kama kisa cha yule mtoto nadhani takriban 2016, story yake ilienea sana katika mtandao. Kuna yule mbwa aitwa Pitbull, wale wanaojua masala mambwa, alimshika yule kijana akamrarua rarua akamua vibaya sana. Familia yake ikawa ni yenye kushtaki kwamba kijana wetu ameuawa na mbwa wa nyumba fulani, lakini kesi ikaangushwa. Kwa nini? Kwa sababu katika geti ya nyumba kuna maneno yalikuwa yameandikwa pale, mbwa kali, sio beware of dogs, andikwa hivyo, sio? Kwa hivyo kijana kama kijana kaanza kuchezea chezea yule mbwa, kumhamasisha hamasisha, yeye akipuuza na akiunderestimate urefu wa cheni wa yule mbwa ambao kwamba amefungwa. Wa hakadha Ramadhani. Kwa hivyo sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeanza vizuri, tumeanza kwa ibada, tumeanza kwa qiraatul Qur'ani, tumeanza kwa mambo yote mazuri mazuri. Wapo ndani ya ibada kama hii, wapo watu katika makundi tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba wamefanya na wameifunga Ramadhani biimani wa ihtisabi, na hawa ndio ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumzia akasema, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na kuna watu ndani ya hiyo hiyo ibada ya saumu waliifunga saumu ala riain, wataka watu wawaone pia wao kumbe Waislamu. Kuna watu huwezi wajua Waislamu mpaka sehemu ngapi? Tatu. Ramadhani, sawa, sehemu yote yenye mpunga wa dini, sawa, maulidi, harusi, utawajua Waislamu. Na sehemu ya tatu mazishini, na hapo pia tushukuru. Kumbe wewe ni Muislamu bana, ndugu yangu huyu lazima tumswalie. Wewe wamswalia mtu, lakini anapotakana kuswaliwa Mola wako huonekaniwi. Inapotokea masala ya nini, ya riziki, masala ya kheri, na tukizungumza kuhusu chakula, si chakula cha maulidini tu. Wewe ukitaka kujua kuna Waislamu wangapi hapa West Indies, usitoke nje, hapa Eldoret, hebu tafuteni tajiri, mwambieni aje amwage chakula hapa, maguna mabandali ya unga, mafuta, nini, alafu imam pale pale awe yuko hapo yuwashuhudia, kisha kwamba hii ya Waislamu, alafu uone watakavyomiminika Waislamu hapo, utojua wanatoka wapi. Lakini misikitini hawaonekani. Huu ndo unafiki wa dini tunaouzungumza hadhir, sijui tuelewana. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika Suratul Ankabut, asema kuna watu katika mambo ya Mungu huwaoni mambo ya Mungu, utasikia mambo ya mustadhi hayo, mambo ya mashekhe hayo, mambo ya watu wa msikitini hayo, ustadhi yuko hapa atatuambia. Lakini yakija mambo hayo hayo ya watu wa msikitini hayo, ya mashekhe hayo, shekhe akionekaniwa anatoka msikitini na boksi, ala vya msikitini, ale nani? Ale nani? Tuna unafiki wa dini sisi, tuambiane ukweli, na hayo tunafanya katika Ramadhani. Wako wapi Waislamu waliojaza msikiti? Wako wapi Waislamu walioswali tarawih wamejaa mpaka mwisho? Aina hum, tuko wapi? Je, sisi ndo wale ambao kwamba tutasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ajifakhiri na sisi? Ni sisi? Hebu tujiangalie, ni sisi tutakaosimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwangalie Mtume kwenye sura yake, tumwambie nahnu ummat, sisi ni umma wako? Ni sisi? Angalia hatari ya kuwa na unafiki katika dini. Na unafiki katika dini ni mtu kujipamba na dini kwa Maslahi yake au ndo tuwazungumza. Kuna watu wafunga ili waalikwe futari. Ramadhani imeisha, mialiko ya futari imepungua, hawaonekanii msikitini, kwa sababu nenda msikitini kuswali hakuna ananialika futari. Kuna watu wafunga ili imamu apate kuona msikitini, kukitokea sadaka msikitini wakumbuke yule na mwana msikitini, na mwana msikitini. Ramadhani yaisha, sadaka hakuna, watu hawaonekani msikitini. Huu ni unafiki wa dini. Ndio maana tukatanguliza man kana ya'budu Ramadhana, yule ambaye kwamba alikuwa akiabudu Ramadhani atanabahi kwamba Ramadhani yaenda. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na atabakia milele na daima ya daima. Na katika hatari ya unafiki wa dini, soma katika Suratul Hadid tukielekea kumaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba atawaona waumini na atawajua waumini kwa sababu ya nuru zao, yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannat, mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya aya azungumzia gurupu namba ya pili, na hili gurupu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliita wanafiki. Na siku zote kama ilivyokuwa istilahi ya Qur'ani inavyokuja kilugha, ukisikia kuntajwa jua, jua kutatajwa nini? Mwezi. Ukitajwa usiku ujue kutatajwa nini? Mchana. Ukitajwa uhai ujue kutatajwa nini? Umauti. Akitajwa muumini twasubiri kutajwa kafiri mbele. Lakini katika Suratul Hadid Allah tabaraka wa taala alipowazungumzia waumini, waliofuata ni hawa wanafiki tunawazungumzia. Tahadhari sana usiwe katika hili grupu la wanafiki. Kwa sababu gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu undhuruna naktabis min nurikum, tawambia tutizameni. Wanafiki sasa wanawaambia waumini, na sote twajua siku ya kiyama ni giza, na kitakachomsaidia mtu siku ya kiyama mwangaza wake, na huo mwangaza ndo ule ule ambao kwamba waumini watasema rabbana atmim lana nurana waghfir lana, tutimizie nuru yetu tupate kuona tunakoenda. Alafu kuna wanafiki wamefufuliwa, hawana mwangaza, hawajui waenda wapi. Wakiangalia mbele waona kuna waumini wana mwangaza, wataanza wafukuza, tungojeeni, tungojeeni tufaidike na mwangaza wenu. Hawa Mwenyezi Mungu amewaita kina nani? Wanafiki. Hajawaita makafiri, hajawaita mushrikun, hajawaita aldhalimun, hajawaita alfasiqun, mufsidun, la, almunafiquna walmunafiqat. Makosa yao ni nini? Makosa yao ni nini? Na khitabu yao ni nini? Watawaambia nini waumini? Baada fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab yunadunahum alam nakum ma'akum. Wanafiki watawanadia waumini waulize, mbona sisi hatukuwa pamoja na nyinyi? Kwani sisi hatukuwa pamoja na nyinyi? Ni nini maana ya alam nakum ma'akum? Kwani sisi hatukuwa pamoja na nyinyi? Tabaan, tulikuwa pamoja na nyinyi. Sumna ma'akum Ramadhan, tumefunga pamoja na nyinyi Ramadhan, tumeswali pamoja na nyinyi aljumaat, tumesimama pamoja na nyinyi alarafat, tumefanya ibada pamoja. Alam nakun ma'akum, mbona sisi leo hatuko pamoja na nyinyi? Makosa yao nini? Qalu bala walakinakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharratkum alamaniyu hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi algharur. Mambo sita ambapo kwamba hatutayazungumzia, lakini haya mambo sita tukikimbilia wakati ndo hayo hayo ambapo kwamba sisi tunayo leo, Najaribu kusema nini? Najaribu kusema kuna sisi baadhi yetu twajiona twafunga Ramadhani, twajiona twafanya twaswali, twajiona twafanya tunaofanya, lakini katika zile ibada zetu ukitia malengo yako ndani ya ibada, na tusimsingizie shetani, walillahi alhamd, amefungwa Kusema shetani bana hayuko, shetani wewe, minal jinnati wannas fa anta minashayatini nnas, wewe mwenyewe ndo katika mashetani watu. Mbona huonekani tena tarawih? Mbona hushiki tena masafu kasoma? Mbona si yule yule ulikuwa ukija msikitini mapema? Mbona si yule yule ambaye kwamba ulikuwa ukitoa sadaka? Maana yake nini? Ulifunga kwa malengo yako, na hayo malengo yakatika hivi sasa, Ramadhani yaisha. Ulipoona malengo yameisha na wewe ibada ikaisha, hatari yake utafufuliwa katika wanafiki. Wewe ulimchezea Mungu. Hatari yake nini? Tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fal yawma, fal yawma, basi leo, ai hiyo siku ya Kiyama, la yu'khadhu minkum fidyatun, haichukuliwi kwenu nyinyi fidia, wala minalladhina kafaru, wala kutokamana na wale waliokufuru. Kwa hiyo wewe unaichezea ibada, ukaichezea Ramadhani, ukafunga kwa malengo yako, Ramadhani ikiisha na ibada imeisha, swala imeisha, hakuna tena kuridhisha Mungu, hakuna tena qiraatul Qur'an, si hakuna futari, si hakuna sadaka, si hakuna hiki na kile, wewe umefunga na malengo. Kwa hivyo Ramadhani ikiisha yaenda na zile ibada zako. Hatari yake nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka hapa, atamweka na Firauni hapa, atakuweka hapa, atamweka Namrudi hapo, atakuweka hapa, atamweka Karuni hapo. Umefufuliwa wewe na Firauni sawa sawa, kwa khitabu ya Qur'ani, si maneno yangu. Falyauma la yu'khadhu minkum ay almunafiqun wala min alladhina kafaru. Man hum alladhina kafaru? Walokufuru kina nani? Mashhurin, tuwajua, wametajwa katika Qur'ani sehemu tofauti tofauti. Umefunga naitwa Muhammad, umefunga naitwa Umar, umefunga naitwa Abdussalam, umefunga naitwa Hassan, umefunga naitwa Said. Ukijijua una imani, nimezaliwa katika nyumba ya Kiislamu, nimelelewa na wazazi wa Kiislamu, nimeenda katika madaris, nimeswali misikitini, kisha umefufuliwa na mtu ambaye kwamba hakuyafanya hayo unaoyafanya wewe. Kwa sababu gani? Ulizifanya ibada kwa msimu na kwa malengo. Hatari yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufufua katika kundi la wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kutokamana na kundi kama hili, atujalie tuwe katika lile kundi ambalo kwamba watanadiwa bushrakumul yawma jannat, habari ya furaha kwenu nyinyi leo ni
Amin. Amin.